Kampuni ya kimataifa inayozaliwa Tanzania NALA inayoshughulika na mfumo wa malipo duniani na kampuni ya teknolojia na mawasiliano ya Vodacom Tanzania PLC kupitia M-Pesa hii leo wametangaza ushirikiano mpya utakaoiwezesha huduma ya kutuma na kupokea pesa kimataifa kusogeza huduma zake kwa wateja walioko nchi za Umoja wa Ulaya kutuma na kupokea pesa kirahisi, haraka na kwa gharama nafuu. Kampuni ya NALA ambayo ni taasisi ya huduma za kifedha kidigitali imetanua huduma zake katika bara la Ulaya kwa kuongeza nchi 19 zilizoko barani humo baada ya kuanza kutoa huduma katika nchi za Marekani ikitokea Uingereza. Kwa ushirikiano na Vodacom, upanuzi huu unaongeza umuhimu wa kutuma na kupokea pesa kwa haraka na gharama rahisi kupitia huduma hiyo.
Kwa maana ya kwamba sasa tunawezesha Watanzania ambao wanaishi nje ya nchi, yani diaspora, kuweza kutuma fedha kirahisi kwa bei nafuu mahali popote walipo katika mataifa ya Ulaya na Amerika kuja kwenye huduma yetu ya M-Pesa. Kwa hiyo maana yake wateja wa M-Pesa wanaweza kupokea sasa fedha kutoka kwa wateja wa NALA instantly, yani wakati huo huo. Na huduma hii kwa kweli sisi tunafurahi sana kuwa na ushirikiano huu kwa sababu tunaona NALA ni kampuni ya kwanza ya Kitanzania kuweza kutoa huduma hizi za kutuma fedha kimataifa. Na sisi kama M-Pesa tunafurahi kwamba tunawezesha makampuni ya Kitanzania kuendelea kutoa huduma lakini kuendelea kukua. Kwa hiyo ni ushirikiano wa kipekee ambao utasaidia sasa kudigitize, kuweza kuwaleta wale watu ambao walikuwa hawatumii huduma hizi za kidigitali kutuma fedha kutoka nje ya nchi waweze basi kuanza kuzitumia, kwa sababu watatuma fedha kwa bei nafuu na watatuma fedha kwa haraka, kwa maana instantly, yani wakati unatuma fedha inaingia kwenye akaunti yako ya M-Pesa. Kwa hivi hilo hasa tumelifanya siku ya leo na tunashukuru kwa ushirikiano pamoja na kampuni ya NALA. Asante sana.
Hii fedha inatoka kwenye akaunti yangu Uingereza, itaingia moja kwa moja kwenye akaunti yake hapa ya M-Pesa hapa Tanzania.
Ndio. Okay.
And so kabla hata hujatuma hela, unaweza kuangalia kampuni gani ina rate bora kutuma fedha. Mfano leo ukituma pound moja na NALA ni 2904 kupitia NALA.
Ah, okay.
Kupitia kampuni nyingine ambayo sitataja ni 2840.
Mhm. Gharama iko juu kidogo.
Kwa na NALA unapata fedha zaidi kutumia NALA.
Okay.
Hii hapa kuna sehemu ya kucompare rates directly. Okay? And then labda nataka nimtumie 10,000. Naingiza kiasi cha 10,000 na niambia ni pound 3.
Sawa.
Nabonyeza continue. Nasema okay, would you like to confirm? Nabonyeza confirm.
Mhm.
Alafu sasa hivi inaanza kutuma fedha kutoka Uingereza na kutoa fedha kutoka benki yangu Uingereza, inaanza kutuma kwa account, simu yake hapa Tanzania.
Mhm. Ndio.
Ndani ya sekunde 30 itafika kwenye simu yake na yeye pia atapata message ya M-Pesa ambayo NALA nje ya Tanzania tulianza Uingereza, alafu tukaenda Marekani na tulikuwa na Mheshimiwa Mwigulu Nchemba alikuja kwenye launch yetu pale New York City, na waziri walikuwa wasita ambao walikuwepo kwenye launch yetu mwezi wa 4 mwaka jana pale Marekani.
Mhm.
Alafu tukapata kibali kwenda nchi 19 ya EU, yani Ulaya, Disemba mwakani imeisha. So sisi kwa sasa tunafanya kazi kwenye nchi 21. Wateja wetu wote kutoka hizo nchi 21 zinafika 62,000 ambao wanatuma NALA kila wiki kutuma hela nyumbani. Sio Tanzania tu, lakini tunafanya kazi kwenye nchi zingine. Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda na Ghana ndio nchi ambayo tunafanya kazi. Kwa hiyo Afrika tunafanya kazi kwenye nchi 5, nje tunafanya kazi kwenye nchi 22 kama kampuni ya NALA. So the wateja wetu, of course, hii partnership na M-Pesa, we want to do some promotions kupush zile transactions ambazo zinakuja Tanzania, kwa sababu kumbuka kuna transactions nyingi sana ambazo zinafanyika kwenye cash. Yani watu bado asilimia karibu 80 ya transactions ambazo zinakuja Tanzania kutoka nje zinakuja kupitia cash. And sisi tuangalia, okay, kuna jinsi gani tunaweza kupeleka kutoka cash kwenye kidijitali, and kwa nini watu watumie cash zaidi wakati kuna urahisi zaidi zinakuja directly kwenye simu yako, sio kumwamini mtu kukubeba cash kwenye ndege kumfikisha ndugu yako. Kwa sababu watu wengi sana mpaka leo nikikupeleka East London, yani pale wapi nani timu ya Chelsea inacheza East kabisa, West Ham pale wanacheza, tukaenda kula pale, Yaani duka ya kinyozi unaweza kutuma fedha nyumbani. Imagine. Unampa pale cash, yeye na rafiki yake Tanzania au sijui wapi, unampa cash, hela inafika Tanzania, wewe hujui imefikaje. Lakini those are the people we're going after. How do we make the transactions more digital so they're cheaper, faster, more efficient for us, because kuna transactions nyingi sana ambayo hazikui tracked directly in terms of they're not safe to make sure just unatuma fedha hivyo. So what can we do kurahisisha iwe cheaper, faster and more reliable for you? That's a big push ambayo tunafanya kama kampuni, na this time with Vodacom M-Pesa. Lakini kuna wateja wengi sana, kuna Tanzania wengi sana ambao wanaishi nje, lakini bado hawatumii services za kidijitali, na that's the opportunity ambayo sisi na M-Pesa tunaiona ili kuwasaidia wale kutuma fedha moja kwa moja kwenye account zao za M-Pesa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.